E bwana, mapenzi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni kama vile kwa sasa hivi yameweza kuchanja mbuga ama tunaweza kusema yameweza kukolea kutokana na vile ambavyo kila mmoja anaweza kuona, lakini pia maneno yameweza kuwa mengi sana. So Zari the Boss Lady anaonekana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz na ni future husband kwa upande wake, na kitu hicho hapo unaweza kukiona kabisa kwamba hakuna chochote ambacho kingeweza kutokea kwa upande wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady zaidi ya watu hawa wawili kuweza kuoana kabisa, kwa sababu kuna advantage nyingi sana, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwa chanzo cha Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuweza kuoana. Lakini inasemekana kwamba Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya mama ambao waliweza kuhakikisha tu kwamba, lakini pia ameweza kuweka mazingira ya Zari na Diamond Platnumz kuweza kuoana. Mama Dangote ameahidi nitaolewa na Diamond Platnumz. Ni maneno ya Zari ambayo ameweza kusema kwa watu wake wa karibu kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akifanya. So unaweza kuona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako very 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 smart, lakini pia ni moja kati ya watu ambao inabidi wapate respect kubwa sana kutokana na kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. So unaweza kuona Zari ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect. Naongea tena na tena kwa sababu kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Zari the Boss Lady basi ni moja kati ya kitu ambacho kisingeweza kutokea kwa mtu yoyote, na kama ni mtu basi angeweza kuwepo basi asingeweza kujua kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa upande wake. So Zari the Boss Lady lazima apende, lakini pia lazima awe na nia ya kuolewa moja kwa moja na Diamond Platnumz Simba. Watu watabaki kuongea maneno mengi sana kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa wakiact, lakini at the end of the day vitu vyote hivi tunawaachia wenyewe kwa sababu the way Diamond Platnumz ambavyo amekuwa akiishi, lakini pia na Zari the Boss Lady, unaona kabisa kila mmoja yupo open, lakini pia kila mmoja yupo sawa na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao lazima ujue kabisa wana akili na amekuwa akijua kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake. Unaweza kuona kabisa mpaka Mama Dangote ameamua kumwahidi Zari the Boss Lady kwamba anaolewa na mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz. So unaweza kuona kabisa kitu ipo seriously na kila kitu inaonekana ikiwa sawa, kwa sababu Zari siku zote ni mwanamke ambaye ni ndoto ya mwanaume yoyote, yani mwanaume yoyote anatamani kuwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ni moja kati ya wanawake ambao wanachakalika. Unajua, unapokuwa na mwanamke ambaye anachakalika, basi inakuwa vizuri hata wewe pia kuchanganua akili yako na kuthink ndani ya boksi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana Zari, ukiachana kwamba Zari watu wengi waweza kumuita Mswahili kwamba anaongea sana, na kitu hicho hapo ndo sometimes huweza kumshusha credit, lakini at the end of the day bado Zari inabidi tu akubalike, lakini pia inabidi tu watu wampende kutokana na vile ambavyo mali zake alizokuwa nazo, lakini pia umaarufu wake pia umekuwa ukipendezewa ama ukipendwa na watu wengi sana. Yes, siku ama ndoa ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni kama vile imeweza kuwadia na shangwe nyingi sana. Watu siku hiyo wataluka majoka siku watu hiyo siku watafurahi sana kutokana na vile tu ambavyo watu wengi wamekuwa wakipenda kuona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakioana. Hivyo ndivyo ilivyo, na siku zote Zari ni mmoja kati ya binti ambaye watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa hakuna mwanaume ambaye angeweza kumhandle enough zaidi ya Diamond Platnumz, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiamini na amekuwa akipenda kuona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kitu hiki hapa kikihappen basi mashabiki lakini pia watu wengi wamekuwa wakipenda na wangeweza kufurahi sana na ingeweza kuvunja records kwa ndoa kali sana na harusi nzuri sana hapa Tanzania na East Africa. Zari the Boss Lady anazidi kuongea ukweli wake juu ya mapenzi yake yeye, lakini pia na Diamond Platnumz, na hii yote inatokana na vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuwa mwanaume wake wa kwanza kuweza kumpa mapenzi motomoto ambayo hayajawahi kutokea kwa mtu yoyote. So Zari anaendelea kuwa mmoja kati ya wadada ambao wameweza kuzungumza ukweli juu ya mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawafikirii kama kingeweza kuwa hivyo, lakini tumeona kabisa kimeweza kuwa hivyo, na Diamond anabaki kuwa mmoja kati ya mwanaume ambaye siku zote amekuwa akipendwa sana na maex zake, na Zari the Boss Lady mpaka anaongea ukweli, maana yake kitu ambacho kimeweza kumkuta katika mahusiano yao wanaweza kujua wenyewe, na unaweza kuona kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na ndio maana vitu kama hivyo hapo huweza kuhappen. Kama nilivyokwisha kukwambia, Zari mwenyewe hajali kutokana na chochote kile ambacho kipo kwa Diamond Platnumz, bali yeye angeweza tu kuamini kabisa kwamba Diamond hata akaweje, lakini yeye amempenda na ataendelea kumpenda whatever the case, nani angesema nini na nini anataka nini, lakini yeye ana imani kabisa mapenzi hayachagui nini wala nini, bali kwenye mapenzi kingeamua kutokea hiki basi kingeweza kutokea. So mtu kama Zari the Boss Lady unaona kabisa ana kila kitu, lakini at the end of the day bado ameweza kuangukia kwa Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo utaona mapenzi yana siri kubwa sana, na siri hiyo hapo huweza kuijua mwenyewe yule ambaye ameweza kumpenda yule mpenzi wake. Na ndio maana unaona Zari na Diamond Platnumz, Zari hata ukamsemaje Diamond Platnumz, lakini at the end of the day kama wangekuwa wanapatana basi wangeendelea kupatana, lakini kama wanachukiana basi wangeendelea kuchukiana. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya mapenzi. Mapenzi ya watu achana nayo. Zari anazidi kusisitizia na anazidi kuambia Tanzania pia, lakini pia Waafrika kwa ujumla kwamba inabidi watu wafikirie kufanya vitu vyao, lakini pia waendelee ama wazidi kudili na vitu vyao, lakini waache kudili na vitu vya watu kwa sababu watu wamekuwa wakiwazungumzia sana Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day Zari inabidi tu awaambie ukweli kwamba inabidi wamwache yeye na maisha yake, lakini pia amwache Diamond Platnumz na maisha yake, na wao wadili pia na maisha yao, kwa sababu anasema yeye yupo anafanya kazi, lakini watu wapo kwa ajili ya kuzungumzia, na unapomzungumzia mtu it means that haumwezi kwa chochote, kwa sababu hauwezi ukamzungumzia mtu ambaye wewe unamweza kwa chochote. So unaweza kuona a lot of things, vitu vingi sana vimekuwa vikizungumziwa kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini Zari anaamua kuwapa makavu yao na watu watulie kama walivyotulia.